Karibu tena mpendwa mtazamaji kwa shene yetu YouTube Wateule Tuwe Macho. Mchana wa leo tunataka tuchangie pamoja onyo hili ambalo linaweza kukusaidia na kuwasaidia wengine. Ndio maana usikose kugawa kwa wengine unapotambua kuwa umebarikiwa kupitia onyo hili. Na onyo hili ni kwa ajili ya waimbaji wa gospel ama nyimbo za kidini. Najua waimbaji wengi wamebakia kwa nyimbo za kidini, lakini bado Ukristo si ndani mwao. Na ndiyo maana onyo hili ambalo tunatafuta kulitoa linasema uyafuate maneno ya waimbaji wa gospel yanaweza kusaidia, lakini usiwaige kwa haya mambo matatu. Najua kuwa ni bahati mbaya wakati ambapo chemchemu inatoa maji machungu na maji matamu mara moja. Kwa kitabu ya Luka, Injili ya Luka ile sura yake ya 6 na ule mstari wa 43, neno la Mungu nasema ya kuwa mti mzuri hauzai matunda mabaya, wala mti mbaya hauzai matunda mazuri. Watu huutambua mti kutokana na matunda yake. Ni wazi kwamba watu hawachumi tini katika michongoma, wala hawachumi zabibu katika mpigili. Mtu mwema hutoa yaliyo mema kutoka katika hazina bora iliyomo moyoni mwake, na mtu mbaya hutoa yaliyo mabaya kutoka katika hazina mbaya iliyo moyoni mwake, kwa maana mtu huongea kutokana na yale yaliyojaa moyoni mwake. Ni kwamba hata Yesu alijaribu kuzungumza kwa Mathayo sura ya 23 ile mstari wa 3 ya kuwa tufuate yale ambayo Wafarisayo wanasema, wanafundisha, lakini tusifuate mwenendo wao, kwa sababu yale wanaoyasema hawayaishi. Tunataka tukwambie ya kuwa kwa kweli unapofuata nyimbo za gospel, fuata maneno. Kuna wale ambao wanaweza kuokolewa kupitia yale maneno yanayokuwa katika nyimbo zao, lakini usiyafuate matendo, maana matendo yao hayapatani na wimbo wanazoziimba. Na mambo matatu usiyaige kwa hawa waimbaji wa gospel. Mambo matatu. Na jambo la kwanza, hawa wanawake ama waimbaji wa gospel na zaidi sana wa Tanzania, walipoanza huduma walianza katika roho, waliimba katika roho, waliongozwa na Roho Mtakatifu, na wamoja wao walipata waume ambao waliweza tegemeza hizo huduma zao. Lakini wakati sasa wamejulikana na jina zao zinaenda nje ya nchi, yaani wanapata umaarufu. Huo umaarufu umefanya kuwa wasikubali tena kunyenyekea na kujitiisha chini ya mamlaka ya waume zao. Najua Vashti kwa kitabu cha Esteri 1:11 hadi 13, kwa kweli alikuwa ni malkia, na aliyemfanya malkia ni mume wake Ahasuero, kwani Ahasuero hangekuwa mfalme, Vashti hangekuwa malkia. Lakini wakati anaitwa tu na mume wake, akapuuzi, akadharau, na ikafanya kuwa mume wake achukue maamuzi makali sana. Hawa waimbaji wa gospel zaidi wa Tanzania walianza kwa roho, nyimbo zao waliziimba kwa roho, Lakini kwa leo wengi wao wanaimba katika lengo za kibiashara na lengo za kuwafurahisha watu pahali pa kuwahubiri watu. Na ndiyo maana hata tematiki au konteni ya nyimbo zao hawahusiki tena na kuhamakia zambi, kwa sababu wanajikuta wakihamakia watajikuta pia wamekata mtawi ambapo wamejenga chicha yao. Hawa waimbaji wengi hawategemei tena makanisa zilizowazaa. Alikuwa Mkristu ndani ya kanisa fulani, lakini anajikuta kuwa ndani mwake hategemei tena hilo kanisa, sababu ya kipaji kimekomaa, kimejulikana. Anasahau kuwa ni kwa maombi ya wale wachungaji na wale watumishi viongozi wa kanisa waliomlea ndio wamefanya kuwa kipaji kipate kukomaa. Lakini kinapokomaa wanajisikia kuwa hawatawaliwe na waongozwe tena na kanisa, na anajikuta kuwa hadependre, anakuwa independent na kanisa lake. Wanafikiri kuwa karama hiyo karama imekuwa karama yao, na wanafikiri kuwa ni wao wanatakiwa waitumie jinsi wanataka, wakisahau kuwa hiyo karama ni Mungu aliitoa kwa ajili ya kujenga kanisa, mwili wa Kristo. Hawakubali tena kunyenyekea chini ya wale waume zao ambao wanawaita waume wa zamani, waume wa zamani. Na hao waume hawana tena thamani kwa sababu wamekuwa maarufu. Sasa wanawaona waume zao kuwa hawana tena thamani yoyote, hawana tena heshima yoyote, na hii imefanya sasa kuwa wategemee maprodusa wao, wale ambao wanaowasapoti, wanaowalipia gharama ya hiyo muziki yao, kuliko kunyenyekea chini ya waume zao. Biblia inatuambia kwa kitabu cha Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 22 na kuendelea kuwa lazima mwanamke atii mume wake katika Bwana kama vile kanisa linavyotii Kristo. Na wakati mwanamke ameshindwa kutii, hata huduma yake ni bure, hata uimbaji wake ni bure. Na ndiyo maana unaona wapo wengi sana wamebomoa unyumba zao. Ukiangalia Tanzania, wapo waimbaji wa gospel wengi sana wamebomoa unyumba zao. Lakini ukitazama waimbaji waume, wao wanaketi na kubaki pamoja na wake zao. Lakini waimbaji wanawake wa gospel wengi wa Tanzania kwa leo hawako tena katika unyumba zao. Kwa nini? Kwa sababu wameangalia ya kuwa pahali pa kuchunga unyumba wao, afadhali wa protege uimbaji ambao wameuchukua sio tena kama vile huduma ya Mungu, bali kuwa kazi ya mikono. Na hapo anaona pahali ajitiishe chini ya mume wake, anaamua kuwa abomoe unyumba, lakini aprotege karama ya uimbaji. Je, anapoendelea kuimba, anaendelea kuimba kwa utukufu wa Mungu? Huyu ambaye amebomoa unyumba wake, ametoka katika unyumba wake. Hata Biblia inashuhudia kwa kitabu cha Malaki hiyo sura 2 mstari wa 14 hadi 16, Mungu anachukia kuachana. Mungu anakataa. Mungu alimuumba mume na mke wawe mwili mmoja. Sasa unapoachana na mume wako na unadai kuwa unaendelesha huduma, nimeachana na mume wangu kusudi uimbaji wangu usivunjike, ujichunguze mzuri, sababu mwisho wako utakuwa mwisho mbaya. Ilikuwa ya maana utafute nini mlifia na mume wako, Mtengeneze maisha ya kiroho, na baada ya kutengeneza uendeleshe huduma. Lakini huduma hiyo ambayo unaiendelesha, japokuwa umevunja unyumba wako kwa kisingizio cha utumishi ama karama ama uimbaji, mpendwa, ninakuonya ya kuwa usipoangalia vizuri, mwisho mbaya upo nyuma yako, upo mbele yako na unaelekea pabaya. Hii kushindwa kumiliki umaarufu imefanya kuwa waimbaji wa mama wanawake wa gospel wengi sana. Rose Muhando hayupo katika unyumba, Bahati Bukuku hayupo katika unyumba, Martha Mwaipaja hayuko katika unyumba. Wapo wengi sana ambao tunaweza kutaja. Sasa huduma hizo ambazo wanaziendelesha, japokuwa wamevunja unyumba zao na hawataki watengeneze mambo yaliyoharibika, waendeleshe maisha ya unyumba, tuko tunawaonya na kuambia ya kuwa mwisho wao ni mwisho mbaya. Ilikuwa ya maana wangelirudilia tena kwa msingi, wairudilie tena njia mahali walipotoka, ili huduma yao ifikie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Hilo ni onyo la kwanza ya kuwa fata nyimbo za waimbaji wa gospel, lakini usifuate yale wanaoyafanya, kwa sababu mengi ni yale ambayo kwa leo wanayafanya yasiyopatana na misingi ya imani. Mungu akujalie neema, na kwa video ya kufuata tupate kuzungumza juu ya onyo la pili.